Nawaomba viongozi, nawaomba wachezaji wa Simba, hii ni wakati wa mpito. Ilishawahi mimi hata mimi ishawahi kunikuta, haikufikia kiasi hiki, lakini ishawahi kunikuta. Lakini tunatakiwa kama wachezaji na viongozi tuweze kukaa chini, kwa sababu ya ndani ya klabu mshabiki hawezi kujua. Mshabiki anakuja uwanjani anataka kuona timu yake inafanya vizuri, lakini kilichokuwa ndani ya klabu anajua kiongozi, wanajua wachezaji, anajua technical bench.
Hii hapa ni Kishai TV na tuko katika mwendelezo katika viwanja hivi vya Mao Zedong hapa Zanzibar. Hapa tumekuja kukutana na mchezaji ambaye alitamba na klabu ya Simba, lakini pia Namungo, bila kusahau timu ya taifa ya Tanzania, na alikuwa na tukio kubwa sana ambalo alifanya mbele ya Mo Salah. Hapa namzungumzia ERASTO Edward Nyoni, Mr Free kama Mr Penalty tunaye hapa. Erasto, habari?
Naam. Salama kabisa.
Kwema?
Tunashukuru Mungu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Yes, na tunaona sasa hivi umevuka maji umekuja Zanzibar.
Nimevuka maji nimekuja Zanzibar hapa. Tunaweka mwili sawa.
Mwili sawa.
Yeah.
Unadhani utofauti ya ligi ya Tanzania bara kwa uzoefu wako na Zanzibar kuna utofauti wa namna gani?
Utofauti wa bara na Zanzibar upo mmoja. Utofauti wa bara kwamba masponsa wapo wengi sana huku hakuna. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo. Aha, lakini mimi na imani kwamba makampuni yangeweza kujitokeza kuweza kuwekeza katika timu za huko Zanzibar. Ligi ya Zanzibar kwa asilimia kubwa sana watu wanaichukulia kawaida, lakini ina ugumu wake, lakini kwa watu ambao hawapo Zanzibar au hawapo katika macho ya ligi ya Zanzibar wanaweza kuichukulia rahisi sana, lakini ina ugumu wake. Kwa hiyo ugumu wake ukija utaweza kuona ugumu wake. Kwa sababu kuna wachezaji tuseme au timu za huku wanapenda kucheza mpira au Zanzibar kwa ujumla wanapenda kucheza mpira na wanahitaji maendeleo ya mpira, lakini kitu kimoja tu, wawekezaji ndio inakosekana. Lakini vijana wapo wenye vipaji na wana uhitaji kweli kweli kucheza mpira na kufika mbali. Na tatizo ni hilo tu, ni utofauti wa bara na Zanzibar hapo tu. Lakini kama ikiwezekana wakijitokeza wadhamini wakaweza kuidhamini ligi ya Zanzibar, ushindani utakuwa mkubwa, tutaangalia itakuwa kama bara.
Kama bara.
Yeah.
Na kwa ushauri wako, labda tunaona wengi wao wachezaji kutoka Zanzibar, wakina Faisal, wakina Ibra Baka wametoka Zanzibar na kwenda kwenye Tanzania bara na wameweza kuuasha kweli kweli. Unadhani na kwa hawa ambao wako Tanzania bara kuja huku wanaona kama wamepoteza, kwako unachukuliaje hili swala?
Hapana, kupoteza kwenye vipi? Yaani unajua hata
Yaani kwamba ligi ya kule na ushindani natazamwa kwa ukubwa, lakini anaona akija katika ligi ya Zanzibar ni kana kwamba kama amepotea kimpira, anakuja kujitafuta tena huku. Kwako na hili swala lipoje?
Hapana. Kwa mimi saizi hapa sijakuja kujitafuta huku. Fikiria kwamba Solomon Kalou alitoka Uingereza akaenda Somalia. Yeye alienda kujitafuta? Hapana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kwa sababu mimi ni mwanamichezo. Kama mwanamichezo nishacheza mpira kwenye ngazi niliyofikia. Kwa hiyo nimekuja huku sio kujitafuta, nimekuja huku kuweza kuwapa support vijana ambao wapo huku, kwa sababu unaona kwenye timu shida kidogo, ndio maana tumeweza kuyumba kidogo, lakini bado tunaendelea kupambana, tunajaribu kuitengeneza timu yetu, kwa sababu timu yetu ni vijana wako wengi sana. Kwa hiyo tunajaribu kuvutana hivyo ili tuweze kukaa sawa, na imani ligi itapokuwa imefika tutafika sehemu fulani, na vijana wako wengi nadhani wataonekana. Mimi kila siku na push kwamba waweze kupata nafasi, timu hii iweze kupata nafasi kucheza Mapinduzi. Wakipata nafasi kucheza Mapinduzi wataweza kupata fursa ya kuonekana, kwa sababu timu za bara nyingi zinakuja kucheza Mapinduzi. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kuweza kucheza, wakionyesha, wanapata, yani watu wanawaona, timu za bara zinawaona, zinawachukua, ndio mwanzo wa mafanikio kuweza kutimiza ndoto zao.
Sawa, lakini pia tumalizie hapa kama tuweza kunijibu vyema kabisa. Ulipita kunako klabu ya Simba na ulishiriki vyema kabisa katika klabu bingwa. Kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo wao wanapitia, wana struggle, matokeo ambayo wanayapata, lakini pia kutokana na mashabiki, fujo ambazo wanawafanyia viongozi wao, wewe kama mchezaji ambaye ushahudumu pale, kwako inakupa taswira namna gani, lakini pia kipi ambacho wanaweza wakafanya ili kuondokana na hii zahama ya sasa hivi?
Kwa mimi tu binafsi mimi nawaomba viongozi, nawaomba wachezaji wa Simba, hii ni wakati wa mpito. Ilishawahi mimi hata mimi ishawahi kunikuta, haikufikia kiasi hiki, lakini ishawahi kunikuta. Lakini Tunatakiwa kama wachezaji na viongozi tuweze kukaa chini, kwa sababu ya ndani ya klabu mshabiki hawezi kujua. Mshabiki anakuja uwanjani anataka kuona timu yake inafanya vizuri, lakini kilichokuwa ndani ya klabu anajua kiongozi, wanajua wachezaji, wanajua technical bench. Kwa hiyo mimi kikubwa naomba tu viongozi wa Simba waweze ku calm down, waangalie tumekosea wapi, wachezaji na waomba waweze kutulia, waache hiyo, waache yani waache washabiki. Washabiki ni sehemu yao, kwa hiyo waachane na washabiki, ila wao wa concentrate ndani ya uwanja kwenye mazoezi mpaka kwenye mechi, waweze kuamini kwamba tunaweza na tunaweza tukabadilisha taswira hii, kwamba tunaweza tukafanya vizuri mechi zinazofuata. Kwa hiyo mimi nawashauri na waomba tu wasikate tamaa, waendelee kupambana, watafanya vizuri. Timu nzuri iko poa. Timu iko poa, iko poa kabisa, ila tu kwa sababu kuna, unajua timu inatakiwa iwe na muunganiko, kwamba asilimia kubwa sana timu inatakiwa ikae muda mrefu pamoja. Ikiwa kwamba kuna wachezaji wageni wengi sana, inakuwa ni ngumu sana kuweza kusetu kile kitu ambacho kila mtu anakipenda kiwe sawa, lakini kidogo kidogo kitakuja kitakaa sawa na timu itasetu, itakuwa poa kabisa.
Tumalizie hapa, nisikuchoshe, nikupe nafasi ya kwenda kupumzika.
Yes.
ERASTO Nyoni, unakumbuka tukio gani ambalo unasema mimi kila nikikaa huwa silisahau? La kimpira.
La kimpira. La kimpira kulikuwa na kuna tukio moja liliwahi kutrend sana kwenye Instagram. Tulicheza mechi na Misri, taifa pale, timu ya taifa. Ni kitu cha kwenye mpira kinatokea. Mchezaji mkubwa wa kimataifa Mo Salah, niliweza kufanya tu kitu cha kimpira, lakini washabiki wa mpira walifurahishwa na kile kitu. Kwa hiyo nilipigwa simu nyingi sana, mimi nikaona Instagram kitu kilienda viral sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha, lakini niliongeza bidii tena kuweza kupambana kufanya mazoezi ili niweze kufikia pale nilipokuwa napataka.
Ilikuwa ni miongoni mwa wewe kukuongezea confidence zaidi katika huo mchezo?
Yes, ilikuwa mimi confidence yangu siku zote. Confidence kwanza unajipa mwenyewe, alafu cha pili nani kocha na anakupa confidence, kwa sababu ukijipa mwenyewe confidence utafanya vizuri, na kocha akiweza kukupa confidence, kwa sababu kocha anakupa confidence ya kukupa nafasi ndani ya uwanja. Kwa hiyo akikupa nafasi ndani ya uwanja ni moja ya confidence kwamba unasema yes, kocha ameniamini, kwa nini mimi nisijiamini? Kwa hiyo ni moja ya kuweza kufanya vizuri sana katika kazi yangu. Kwa hiyo ni hicho kikubwa.
ERASTO Nyoni anasema yeye tukio ambalo halisahau katika maisha yake ya mpira ni kumpiga darizi ama kidari bwana Mohamed Salah, team captain wa timu ya Misri. Je, wewe unakumbuka tukio gani ambalo Erasto Edward Nyoni amelifanya? Tuachie kwenye comment hapo kupitia Kishai TV. Bye bye.